Mchungaji Hosea Ngoja wa kanisa la Evangelistic Assemblies of God EAGT Msalato jijini Dodoma amewataka wananchi kumwombea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, bunge na mahakama. Mchungaji huyo ameyasema maneno hayo leo tarehe 17 Aprili 2022 kanisani kwake wakati wa ibada ya Pasaka.
Tukimwombea rais wetu ataendelea kuwa salama zaidi, ataendelea kupata mafunuo, ataendelea kumudu kazi kubwa anayoifanya ya kuongoza nchi yetu ya Tanzania. Amen. Na mipango mizuri iliyopo ndani ya nchi yetu. Kwa hiyo hiyo ni muhimu. La pili, ni vizuri sana tena ipendeza kuwaombea wakuu wetu wa vyombo vya ulinzi na usalama. Pige makofi kwa Bwana Yesu. Tukiwaombea kazi zao zitakuwa rahisi. Juzi nilishukuru kuona mkuu mmoja wa kata yetu, polisi wa kata yetu, nimepita pale kituoni nikakuta kisha kamata majambazi wa kama watatu hivi au wezi watatu. Wameenda wameshusha mabati ya nyumba ya mtu, alafu wameenda wamefanya kama yao. Bahati nzuri wakashikwa. Kwa hiyo sasa ni vizuri sana kuombea hawa wakuu wa vyombo vya usalama ili kwamba pia kazi zao ziendelee kufanyika vizuri. Lakini tusahau pia kuombea bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakiongozwa na spika wa bunge Tulia. Tuwaweke mikononi mwa Mungu, maana kule sasa ndiko kunakopitishwa maamuzi yote ya sheria kwamba hiyo vipi, hiyo vipi. Lakini tusisahau kuombea muhimili mwingine pia muhimu sana, mahakama. Jamani, Bwana asifiwe. Huko ndiko zinakotolewa haki. Baada ya kutokea utata, labda wewe na kitu fulani na eneo lako na nini, ukifika kule ndiko kunakotolewa haki.
Aidha, Mchungaji Hosea amehitimisha kwa kuwataka Watanzania kuendelea kuwa na mshikamano huku viongozi wa dini wakiendelea na wajibu wa kuliombea taifa.
Sisi Watanzania tujiombee, tuwe na mshikamano. Pige makofi. Tuwe na mshikamano na kuendelea kumtanguliza Mungu. Haleluya. Bwana asifiwe. Nchi ikiwa inamjua Mungu inakuwa ni vizuri. Yaani tuwe na mshikamano, alafu tuendelee kumtanguliza Mungu mbele katika mambo yetu yote ya Tanzania. Na mwisho kabisa, ni kila kiongozi wa namna yoyote katika imani ni vizuri kutambua umuhimu wa maombi. Kazi kubwa za viongozi wa dini au wa imani ni kuhudumia neno la kufanya jamani na kuomba.
Leo waumini wa Kristo nchini wameungana na waumini wengine ulimwenguni pote kukumbuka kufa na kufufuka kwa Mwokozi wao Yesu Kristo zaidi ya miaka 2000 iliyopita. Ni mimi mtayarishaji na msimuliaji wako Javius Kaijage Byarushengo kutoka chumba cha habari Magereza makao makuu iliyoko Msalato jijini Dodoma, nikikuaga hadi wakati mwingine, kwa elini.